إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له من يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض، منها 4 حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم. عباد الله، الله سبحانه وتعالى أسيما katika سورة التوبة: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله. Idadi ya miezi katika mwaka mzima ni miezi 12, na hii ni kwa qadhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na jambo hili ameliandika Allah subhanahu wa ta'ala katika Lawhul Mahfudh. Katika miezi haya 12, minha arba'atun hurum, kuna miezi minne ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia miezi hii kuwa mitakatifu na kuyajalia kuwa mitukufu. Dhalika ad-dinul qayyim, hii ndiyo dini ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyo bora ya kati na kati. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msijidhulumu nafsi yenu, msijidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo. Pamoja na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameiharamisha dhulma katika miezi yote ya mwaka, akatilia mkazo katika miezi hii minne kuwa haifai Muislamu kujidhulumu nafsi yake kwa kufanya maasi, kwa sababu maasi katika miezi haya minne utapata maasi yale yana uzito zaidi kuliko miezi yoyote ya mwaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatubainishia ni miezi gani hii minne. An Abi Bakra radhiyallahu anhu wa ardahu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: السنة 12 شهرا منها 4 حرم. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwaka una miezi 12, miezi minne ni mitukufu. Kisha akayataja Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala thalath mutawaliyat, Dhul Qa'da wa Dhul Hijja wal Muharram. Mitatu ni yenye kufuatana, mwezi wa Dhul Qa'da ambao ni mfungo pili, mfungo tatu na mwezi wa mfungo nne. Wa Rajab Mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban, rawahu al-Imam al-Bukhari. Kisha na mwezi wa Rajab, hii ni miezi minne ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia kuwa ni miezi mitukufu. Tayari sisi tumemaliza mwezi wa kwanza na tuendelea katika mwezi wa pili, imebakia wiki moja kuumaliza.
Na mbele yetu umetukabili mwezi wa Muharram ambao pia ni katika miezi mitukufu. Muislamu atakikana achunge katika miezi haya asije akajidhulumu nafsi yake. Ibadallah, katika mwezi wa Muharram Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza sana ibada ya saum. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم. رواه الإمام مسلم. عباد الله، bora wa saum baada ya saumu ya faradhi ya Ramadhani ni mtu kufunga katika mwezi wa Allah al-Muharram. Na maneno haya yazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuhimiza mutlaqan kukithirisha saum katika mwezi wa Muharram. Ibadallah, wengi katika watu leo wamevama katika uzushi katika dini ya Allah, lakini ikija sasa katika sunna kuitekeleza, wengi katika watu hufanya uvivu katika kufanya sunna kama hizo. Kwa hivyo anayetaka sunna ya kufunga basi akithirishe katika mwezi wa Muharram, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja kuwa ndio mwezi mbora kabisa kwa Muislamu kufunga baada ya mwezi wa Ramadhan. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa amehimiza kwa ujumla Muislamu kukithirisha kufunga katika mwezi wa Muharram, pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza siku fulani katika mwezi wa Muharram Muislamu awe atafanya bidii kuifunga siku hiyo, nao ni siku ya tarehe 10 ya mwezi wa Muharram, Ashura. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة رأى اليهود تصوم يوم عاشوراء، فقال: ما هذا؟ قالوا: يوم صالح نجى الله بني إسرائيل من عدوهم فصامه موسى. فقال صلى الله عليه وسلم: فأنا أحق بموسى منكم، فصامه وأمر بصيامه. رواه البخاري. عباد الله، Ibn Abbas رضي الله عنهما sema alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuingia katika mji wa Madina, aliwaona Mayahudi wakiwa ni wenye kufunga katika siku ya Ashura tarehe 10 mwezi wa Muharram. Akawauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini mnafunga katika siku kama hii? Wakamwambia, leo ni siku njema, ni siku adhim. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaokoa Banu Israil kutokamana na Firaun adui yao. Siku hii akaifunga Musa alayhi salatu wassalam, shukran lillah, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa ana ahqqu bi Musa minkum, mimi nina haki zaidi juu ya Musa kuliko nyinyi. Fasamahu wa amara bisiyamihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifunga siku hiyo na akawaamrisha masahaba wake kufunga. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuhimiza kuifunga siku hii akataja fadhila kubwa na kusema, siyamu yaumi Ashura ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablaha.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kufunga siku ya Ashura natarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala awe atamsamehe Muislamu anayefunga siku kama hiyo mwaka uliopita. Kwa yule anayetaka maghfira ya madhambi madogo pasi na makubwa, kwa sababu madhambi makubwa yahitaji tauba nasuha. As-saghair tukaffaru bisiyami yaumi Ashura, madhambi madogo ya mwaka mzima uliopita yasamehewa kwa mtu kufunga siku ya Ashura. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha tena sunna katika kuifunga siku hii, kuwa tutangulize siku kabla yake, nao ni tarehe 9, na ni bora zaidi kwa Muislamu kufunga tarehe 9 pamoja na 10. Akishindwa basi asiiwache tarehe 10 ili apate fadhila kubwa kama hii. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: لما صام النبي صلى الله عليه وسلم يوم عاشوراء وأمر بصيامه، alipofunga Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Ashura na akaamrisha Waislamu kufunga, qalu ya Rasulullah innahu yawmun tu'azzimuhu al-yahud wan-nasara. Masahaba walikuwa hawataki kujifananisha na Mayahudi na Manasara, wakamwambia ya Rasulullah, hii ni siku ambayo waiadhimisha Mayahudi na Manasara. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: فإذا كان العام المقبل صمنا اليوم التاسع. Ikija mwaka ujao, فإذا كان العام المقبل إن شاء الله صمنا اليوم التاسع. Ukija mwaka ujao insha Allah tutafunga pamoja na siku ya 9 ili kuwakhalifu Mayahudi. قال ابن عباس رضي الله عنهما: فلم يأتي العام المقبل حتى توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم. رواه الإمام مسلم. Haikufika mwaka unaokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akafariki, hakuweza kulitekeleza hilo, lakini ni sunna kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na nia ya kufunga siku ya 9 na ya 10. Kwa ibadallah, Allah Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndani yake kuna kufaulu, ndani yake kuna kuongoka, ndani yake kuna ajiri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in tuti'uhu tahtadu wama 'ala ar-rasul illa al-balagh al-mubin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين، وصل اللهم على نبينا.